Ni kweli kwamba fasihi ni moyo wa wanyonge na wanyonge ndiyo zao la fasihi yenyewe. Mwaka mpya umefika taratibu na inua karamu iliyobeba matumaini mapya moyoni, nikitaka kuelezea kuhusu nadharia ya matumaini. Yaliyopita tuyakumbuke kama funzo, si mzigo wa kutubana nafsini mwetu. Leo ni mwanzo mwingine mpya mzuri wenye matumaini wa kujaribu tena na tena na tena bila uoga. Kila siku ni nafasi mpya ya kujenga ndoto ambazo hatukuzitimiza kwa wakati maalum. Mwaka huu uwe wa amani, lakini uwe mwaka wa bidii na subira. Tunaendelea mbele kwa amani na upendo, tukiwa na matumaini mema kila siku, na Mungu akituongezea amani na hekima yenye nguvu kila siku katika kuyatimiza malengo ambayo tumejipangia sisi wenyewe. Mwaka mpya 2026 ukawe mwaka wa mafanikio na matumaini kwa kila mmoja. Mungu akajaze pale ambapo alimnyima kila mmoja wetu. Mungu akampe nguvu, Mungu akampe kushinda, na Mungu akampe kuvishinda vikwazo mbalimbali ambavyo vimewekwa na muovu. Is me, Sir Ignas Mchungu, the professional in word language, linguistics and the word of literature. Thank you, majority of people.